As I was saying, Mimi, I want to be fair with people.
Lakini huyu dem. Wewe Malitale, wewe nyamaza watu wakaongea. Uh-uh.
We need to have a way forward on this TikTok. Hatuwezi nyanyasana. Diana, unaweza panda kwa JB, unaweza kanyanga mtu kwa JB. Ulikuwa unaweza kanyanga mtu kwa Achibri, kwa Gracie, kwa Beauty, all these people. Nobody has ever attacked these people. I don't know why you are attacking Menace. Kwa nini huwezi mkulia vako? Kulia Menace vako. Menace is not even your match. He's a gentleman. Ali apologize. He doesn't want to fight with you. Leave him alone. Unampoke for no fucking reason because unaona yeye ni easy target. You
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kama matako kila mtu ako nayo. Wewe pia uko na opinion, na opinion yako I feel is bullshit. I feel like it's fucking bullshit. Like, that is just my opinion. Just as you gave an opinion about Menace being a pussy, I feel like your opinion was bullshit. Unasikia? Because Menace ange decide kuenda toe to toe na Diana, angeambia huyu mwanaume anapigana na wanawake.
陛下，您这是什么意思？
Men always get the short end of the stick, ati. As Sosai Menace is getting, because he chose to stand with his friend without even saying a word. This man did not say a word. Hakuingilia vita za Rachel. He supported Rachel. First of all, Kenya alifanya the other time, alitroliwa. He paid for it. He apologized. Why are we at him again? And I rest my mic. Thank you.
Magda, let me ask you one question. Tena kwani after Menace kwenda kwa apologize kwa Mali Safi ile siku alisema na kuomba msamaha Diana. Tena Diana amemuaddress kwa mara ya pili tena after kuangusha, walisema waangusha account. Ama mi sielewi. Tena leo Diana amemrukia Menace ama? Magda, guy, comment section, hebu nijibu. Kwani tena Menace tena leo ameadresiwa na Diana ama? Hapana, sijakuwa live, watu wananiambia ati niende FYP, sijui nini inaendelea.
Guys, sorry I was away kidogo. I was away kidogo. We. Yeah, semeni mmemalizaje story?
Ati nakuuliza, let me ask you, kwani leo tena nani Diana Ross tena ameattack Menace tena leo?
Well, apparently nasikia Damaris Obiero ali address Diana kwa The Menace.
Na Menace yeye aliaddress the main point ni Menace aliaddress Diana tena.
Me, what I know is what I saw from FYP is Damaris Obiero went to address Menace.
Kama Magda amesema, just go to FYP and then be acquainted, be informed, and then ndio ukuje uweze kuongea.
Lioness, ngoja nielezwe. Aki Lioness unaniattack.
Lakini hauwezi kuja unaanza kuongea on results out of speculation, out of your thought, na hata hujui what happened.
Juu sijui anything, imagine naendelea.
Hiyo ndio inaletanga watu wengi kwa shida. Unaingilia vita yenye hata hujui kwenye inaendanga.
Yeah. Sijaingilia kwa vita, imagine Lioness ni swali.
That's the thing.
So kwani swali tena ni kuingilia kwa vita? Ama
No, swali si mbaya. Swali si mbaya, ni sawa. Watu wamesema uende FYP waangalie.
haya, wacha niende chai, niende kwa FYP nipate.
Wacha nikuambie kitu moja.
So hiyo sio shughuli ya Magda kukuambia what happened.
Mtu mimi sirudi story. Mi nasonga mbele.
You should be acquainted, informed and exploited on it.
Malitalia, ukikuja hapa chai, kujanga kama unajua ni nini inaendelea.
Yes.
Kama hujui, enda kwa FYP.
Kujanga kama unajua whatever has happened. Si ukuja tunakuja na speculation zako, unakuja na mahindi yako, unakuja ukisema ndio shida ikoroka.
Enda ukuje kama unajua kenye ina happen. Me, I'm not here to tell you what happened. Are you fucking kidding me? Malitalia, unajua you sometimes yani platforms like sasa now we should stop the world because Malitalia doesn't know what's going on.
No, we don't do that here.
Chai, if you don't know what the fuck is going on, shut the fuck up, ufuate chai kama watu wengine.
Not here to inform you what happened. If you don't know what happened, mute your mic and listen to what the story goes.
Watu wanajua kuhusu hii chai kukuliko, wamenyamaza. We na kierere yako, mimi Magda Nikuambie venye ilienda. Who the fuck are you again?
You think that you are better kuongea kitu yenye hata ujui.
Nakwambia Malitalia saa zingine, yani ndio unaonanga mimi sikupendi.
Exactly.
Sinanga nguvu yako malai.
Magda, give it up.
Sina nguvu. Shut the fuck up and sit cute. Unasikia? Shut the fuck up and look cute. Mute mic yako kama ushikanishi chai, usikize uone kama utafuata, kama ufuati uliza baadaye, saa ile injury time imeshuka. Hii ni masaa ya injury time. Na ukileta ujinga hapa utaokotanishwa.
Masaa ya maswali, hatuko hapa kukueducate.
Yeah, like tunarudi nyuma tukwambie who the fuck are you kwanza?
Take your time. Go to FYP bwana.
We ni nani? Are you kidding me? Na unikome kuniulizanga
Hata mimi zingine,
Magda, wacha nikuongeleshe kidogo.
kenye inaendelea. Kama hujui kenye inaendelea, nyamaza hapo na unyamaze na utume tap tap the screen na usend heart me.
yes. And share the live.
Okay?
Malitalia, Malitalia,
Nonsense.
Usisahau kushare the live.
sisi hatutakuwa
Wewe na
And share the
tunaanza
wewe oh,
live by the way. Na ukiweza pia
communication alafu
mamake ni beste.
iba kadi ya bwana na utugift nayo.
unatoka huko unaturudisha nyuma. This is not right. If you don't know anything, pitia kwanza kwa FYP ndio ukuje unini uongee kwa hizi discussions.
Kama mia kuanza kuturudisha nyuma kwa sababu uko na mdomo kubwa utuambie ati oh
Hii mambo ya kuturudisha nyuma wakati chai inamwagika,
Okay, guys, let me see for
zikaenda
tutakuteremsha hapa
Malitalia, guys.
zikarudi zikamwaga
mbio.
Okay, sawa, enough, enough, everyone.
maji zikaelekea.
Okay, sawa, sawa, 1 minute.
We are not doing that.
Mama Otis, out of respect, just give a small brief. Unaona, like everybody's ours. Kila mtu kuna vile yako. Just give a small brief to bring up to speed. Just make it as short as you can, please. Thank you. I'm sure kuna watu pia comment section hawashikanishi. Thank you.
Kama Magda nipendi, I will stand.
Lioness, please, with all no, Lioness, please mute tafadhali. You've said you have beat, please. We have to go on.
Sawa sawa.
Thank you. Mama Otis, najua wewe ni blogger.
陛下，
Hebu tupatie brief. Thank you.
您这是什么意思？
Okay, jana wakati Damaris alikuja kwa Menace, aliaddress Diana and Menace didn't say anything. There is another time wakati ambapo Rachel walikuwa wanatukanana na wanagwaruzana hapa na Diana. Menace didn't say anything. Hawa watu wote, Menace is a friend to Rachel. Menace is a friend to Damaris. Vile tuko hapa hivi kwa platform yako ati you don't own any right of anything Mama Akoti atasema, Mali atasema, Magda atasema ama Diana atasema. If I say anything and it triggers somebody, come and deal with me, Mama Akoti, mundu humundu, person by person, nicharaze mimi peke yangu, usikuje ukapaka watu wengine hapa matope.
Mess
That is what we are talking about.
is the truth. Uliza TikTokers, fanya poll, fanya
Na tafadhali, kama unapanda guest na ujui hii mjadala inafuata inatoka wapi, sikiza kwanza wale watu ambao wako na chai wakuwapatie hints ya ile kitu ambayo inafanyika before tuanze kurudi tena turudi nyuma.
kila siku kinembe kichia.
Tafadhali tujaribu kupitia kwa TikTok trends, Udaku trends, watu wengine analyzers wako huku nje wengi sana. Tafadhali usikuwe tu unafungua TikTok unaingia guest haraka haraka, kwa sababu utarudisha watu nyuma na chai syllabus inakimbia. We are short of time. Hii chai wachi imwagike, na tunasema ya kwamba Diana should face Damaris Obiero, not Menace. Diana should face Rachel, not Menace. They are not Menace is not responsible for anything that is happening on his app. Yeye ni host tu. Thank you.
Let me ask you guys one very objective question, right? And this goes right down to Diana. I've been told you guys are zooming. Diana Rose, you address people on other people's account. Una address watu kwa TikTok drama, uko kwa beauty, mara wapi, you know. Has anybody come for those people? You know, we need to have rule for everybody. Nobody is special. Special people are not on TikTok 24/7. They're busy enjoying their lives, my friend. They're out there spending the money. So nobody, there's no rule for Waithera and another for Atieno. The rules are equal. If people did what you're trying to do here, this TikTok will go down because wewe unakuwaga na stations zako mali unaenda unacharazia watu. Ah, watu wajai controlled. What makes it different from what Menace does? Menace friends wanaenda anybody. We have freedom of expression, but you are responsible for the things you say and how the person you talk about will respond. Only cowards live by threats. So I'm pinging this back to you, Diana.
For starters, he apologized.
You troll people on other people's accounts. Has anybody ever come for them? No.
Right?
Messed up.
Because people know that anything done on public domain, anybody has a right to respond how they want. Okay? So don't try and do that bullshit on people in this space, Manze. You are not nothing. You are just here collecting coins with your fake Googled opinion, just like everybody else. And if nobody's gonna tell you, I, Atieno Mildred Anga social class. My friend, I don't need fake social classes in these spaces. I don't come here to pretend to belong. We all know who you are. Unadanganya kama fala trying to sound important and act important. The thing is, there's no rule for Anyango and another rule for Nekesa. Thank you. Malitali, I hope you're on point now. And
Sasa nimeelewa.
Aya, so Malitalia, ebu nyamaza kwanza nirudishiwe mic because you don't even know what the fuck is going on.
Alafu huyo
Let me say something.
nishajua what's going on. Nimeenda wepo.
We nyamaza hapo na umute ama nikumute immediately.
Aki Magda wewe.
Nakwambia nitakunyanyasa. Niko na
Magda, mi sijai
Malitalia, saa zile mabangi
hasira, my friend. Pia wewe unaweza kuwa fahari
kufanya vile
zimeshika una mute.
saa hii.
unanifanyanga kwa hizi
Saa zile
Ni fahari ama ni
platform.
zimeshika una mute.
nyasi? Unaweza kuwa nyasi saa hii by the way.
Sawa? Saa hizi zimeshika.
Unaweza tafunwa ama ukanyangwe, chagua.
Nikanyage Magda, nimeamua hivyo.
Hapana, zizi Malitalia, wewe si mtu akanyagwa mute manze.
Haya, mute mic yako.
Lakini huyu dem wewe Malitale, wewe nyamaza, watu wakaongea.
Anyway, as I was saying, Mimi, I want to be fair with people.
Uh-uh.
We need to have a way forward on this TikTok. Hatuwezi nyanyasana. Diana, unaweza panda kwa JB, unaweza kanyanga mtu kwa JB. Ulikuwa unaweza kanyanga mtu kwa Achibri, kwa Gracie, kwa Beauty, all these people. Nobody has ever attacked these people. I don't know why you're attacking Menace. Kwa nini huwezi mkulia vako? Kulia Menace vako. Menace is not even your match. He's a gentleman. Ali apologize. He doesn't want to fight with you. Leave him alone. Unampoke for no fucking reason because unaona yeye ni easy target. You need to leave him the fuck alone and go on your business. Atashinda akihost watu na usifanye saa hii tuanze kufeel ni kama we have something to prove because we don't. Si uendanga kwa Menace kuchill. Hakuna mwenye uendanga huko kukutukana. Na if Damaris Obiero anaona that's the most sane platform, she can go on, she can do whatever the fuck she wants. Unaelewa? Nobody trolls the platforms that you chill on. Leave other people's platforms alone. Exercise ile right ya not host opinion. If the host is hosting somebody, that is not his opinion. He has a right to host the people that feel like comfortable kwenda kwa platform zao. You know, anybody can go anywhere and say whatever the fuck they want. Wewe create alliances zako, wacha watu wa create alliances zao. Wacha kubabaika na alliances za watu wengine. Don't come for Menace. It's wrong. Na unajua that is just straight bullying. Pick on people your own size, female, same set, whatever. Achana na Menace. Menace ali apologize and he ain't doing it again.
We are still at
Wachana na yeye kabisa. Hajakutusi na tukitaka kwenda kuchiliko na tuonge mavi, that is exactly what we're gonna do. The way you have opinion, ndio sisi tutakuwa na opinion. We can keep it respectful or we can take it ratchet. Ni choice yako. We can go ratchet, we can keep it respectful. At this point, hizi platform lazima to learn ku coexist, Diana. We're gonna learn to coexist. We have some mutual friends. So usikama hapa hivi ni kama unakamia watu ovyo ovyo, like ni kama atutry kukulenga, like ni venye saa zingine wewe utubo venye sisi ukubo pia. Keep it respectful, we keep it respectful. Usianze kucheza unfair. You're playing unfair, Diana. Don't do that shit.
Da. A host, naomba mic. Diana, kitu ya kwanza mi nilisema ujipende. Learn to love yourself. And respect goes both sides, both ways. Respect me, I respect you. If you disrespect people, they will disrespect you. You want to talk about other people, but you don't want to be addressed. Kama hutaki kuadresiwa Diana, usiaddress watu. That is the only thing. And you are targeting young men who are in the US because you want to make them to be vulnerable.
that.
You want to make them to be lesser people because you have reason in power. Unataka kuona ya kwamba wewe uko na nguvu kushinda watu wengine. It is not right. All of us are human beings. All of us, we are trying to survive. And I'm still encouraging Damaris Obiero. If she has any time, address Diana Rose, address her.
Why did you go ahead and report Diana and Damaris Obiero? Only because Damaris is trying to hii huwa unajua watu imeanzia mbali, si ati ni kitu yenye imeanza saa hii. Damaris has been trying to kufundisha watu jinsi ya pathways za kwenda US, and it came to a point tukiwa kwa platform ya Big Daddy where Diana alikuja akaanza kucharaza nani Damaris, akasema Damaris ameibia sijui mtu amefanya nini na nini na nini, and that thing mi nilidhani imeisha, but hiyo grudge kumbe haijawahi isha. Diana is still having a grudge ya kutaka kuhakikisha ya kwamba Damaris anarudi home. Damaris hatarudi home. There is no Kenyan who is going back home kama wewe mwenyewe you are a bully. You too, you are a bully. Na nyinyi watu wenye mnaenda mnastakiwa huko na Diana right, left, center. Take hizi videos zenye ziko hii TikTok zote na vitu zenye anafanya zote, peaneni kwa government. Kwani nyinyi pia nanyi mmelala kwa darasa? Wanaume mmekaa tu hivi ati Diana anawaadress, mnakimbia mbio mbio kwenda ku apologize. Stop apologizing to this woman because ana take advantage of you people. He's manipulative. And if you're not going to stand firm on ground na mjidefend, mnataka sisi wenye tuko hapa chini wakulima wadogo tufanye nini? I still say Diana, jipende. And respect goes both ways. Respect other people, they will respect you. You are using young girls' platforms, watoto wadogo sana, until they have started facing rejection in their community. There are some videos even we can't record because we can't post because these people, we feel that they are our own, and they will face a lot of trollings. Hawa ni watoto wadogo. Do their mothers know that you are using their platforms to troll other people, to do weird things to other people? You are a mother. Utasikiaje ukipata mtoto wako platform, amefungua platform na mtu anaenda kufanyia vituko zenye wewe unafanya, wewe tu mama mkubwa tu mwenye kesho huyu unaitwa shosho. You are not young. You are not young, Diana. Ukishagonga 30s, 40s, wewe si mtoto. You are a grown up. Reason like a grown up. Stop this intimidation and villageism. Stop thinking like a village bimbo. Give us a break. Pea watu heshima nao watakuheshimu. Thank you.
Haya, sasa mimi pia mi naongea. Mimi nataka kuuliza hivi, huu Menace kwanza, ati hebu angalia inbox yako, kuna kitu nimekutumia. My question is, huyu Menace tunatetea Menace ni mwanaume, lakini mi najua Menace hajaitusi mtu, lakini kwa nini yeye aende kusimama? Anajua Kapunye vile amehangaisha watu wote TikTok mzima, vile anajua mama ni bipolar, anasumbua kila mtu kutoka left, right, center. Kwa nini anaenda kubow down? Kwani yeye si mwanaume? Ako US na huyu mwingine ako US. Damaris Obiero ako US. Damaris ageuki na abanduki, ni mkisika mile, mwanamke bomba, anasimama na ukweli yake. Huyu Kapunye kwa nini anaogopa? Kwa nini anaogopa Damaris Obiero but aogopi Menace? Kwani Menace ni tribe gani? Menace kwa nini anataka kujifanya ati sasa tumuhurumie as much as hajakosea mtu, as much as hajafanya kitu yoyote? Kwa nini anataka kuogopa huyu Kapunye? Wote wako US, tuende nalo. Kama tuende nalo, tuende nalo. Tunajua Magda amesema kuwa kuomba msamaha imaanishi wewe uko wrong, ni utu, na anakubali na hiyo statement kweli, lakini kusema kweli kwa hiyo statement hizi watu wa Kapunye, Kapunye is a no go zone wrong. Ukienda ku bow down kwa Kapunye, wewe ni kama wewe umejiweka mahali kwingine, hata hatuwezi kujua mahali uko wewe. Menace knows very well. Menace amekaa kwa hii app juu niliona sijui ako level 30 what. Anajua amekaa, meaning huyu ni mtu amekaa more than 2 years. Anajua Kapunye who is Kapunye. Anamjua vizuri. Why could you go down and bow down because you just trying to keep a friend who is your woman friend? Ati unataka sasa kusema ah, wacha hii maneno ishe, sitaki maneno mingi. Menace ako US, hata yeye apigane kimwanaume kama Damaris na ni mwanamke, yeye anapigana apate huyu Kapunye, tumtoe hii TikTok, apate peace, kila mtu apate peace. Kwa nini Menace ako US anataka ang'ang'aniwe na wanawake? Menace, stand and be straight and be a man. As much as hakuna mtu umetusi kwa hii app, hakuna mtu umefanyia mabaya, don't go and pour down for a stupid woman who is like Diana Rose. Leo hii alikuwa anajaribu kulia Kwa live yake ya TikTok drama nilimwatch akisema, "Oh Nelly, oh Roy, munaniangaisha, sijai waongelea, sijai fanya nini." Sympathy, mujinga yeye. Musitetee Menes kwa hii app. Menes anafaa atutetee sisi wanawake. Sahii Menes ndiye anafaa kusimama na atetee nani? Atetee Damaris Obiero. But si Damaris Obiero atasimame atetee akina Menes na wengine wenye wanadhulumiwa kwa hii app. Asimame kama mwanaume mwenye ako US, sisi hatuko US. Akina Lily Richards, mimi na wa inbox tunaongea. Hata Lily Richard mwenyewe aliniambia kwa face yangu ameshindwa na maneno ya Kapunye. Menes asimame kama mwanaume a fight kama anataka kutetea Rachel who is a friend, na mimi mnajua Rachel ni sweetheart wangu. Asimame vile Damaris Obiero amesimama na apanduki, whether mpeleke yeye jail, whether msimpeleke jail, whether mfukuze kutoka US arudi Kenya, lakini hataki mambo ya Kapunye. Hoye Kapunye hapa hatakikani hapa, hata kama simjui mimi na yeye ni mjinga. Sipendi Kapunye. Mungu moja hivi, hata munipige risasi. Kapunye ni mtu mwingine mjinga kwa hii app, amekosea watu wengi kwa hii app. I rest my case.
Ask you, Malitalia, did Diana wronged you? Ama unamchukia kwa sababu amekosea watu wengine?
No, namchukia because amekosea my best friends. Nikutajie ama mimi namchukia juu aongeangi ukweli, aongeangi huyo mama anatuambia follow this, follow this, tuna follow, tuna follow, inafika aleti evidence, anatudanganya on this date.
Lakini hajai kukuta. No, I don't I'm not even interested. Usiniambie Mwaheve wacha hizo. Mimi kivyangu siwezi ingilia vita za mtu. Mimi ile siku nitasikia Diana akinikanyaga, of course nitaacha kumkanyaga.
Mimi nimeingilia hiyo vita, nimeingilia hiyo vita kwa nini? Wacha nikwambie kwa nini nimeingilia vita ya Kapunye, because of JB Kiparangoto.
But mimi hajawahi nikanyaga, nikosea, so siwezi.
JB alini block na JB alini block then akaniandikia message ati wewe ni mkisi mjinga sana.
Sasa mimi sijamsikia Diana, kama Diana nikanyaga mimi sijaimsikia. Kama JB, mimi na JB ni pamba na moto. I don't like that woman and she doesn't like me. Mimi na yeye ni.
JB Chebukati aliniandikia message na akani block na akanitoa, na mimi siwezi ingia TikTok na sudo, na sitaki kuingia na sudo. Mimi naingia I'm real, mimi naingia na account yangu. JB Chebukati alini block na akaniandikia message matako ina kwanza na kikisi na kunitusi.
No, what exactly she nile exactly atakumwambia asinunue ugomvi kama mtu hajamkosea.
Mimi naye niko na shida na JB, lakini Diana Ross nimekuwa
That
Mwaheaven,
nikiona maovu amefanya kwa hii TikTok.
Diana
Mwaheaven, Mwaheaven.
mimi kama kuna adui mkubwa mwenye mimi na mimi tunapiganaga na JB kila siku.
JB huyu wachana na Chebukati.
Na Diana usili na JB.
Mungu moja mimi si ulisikia nikiambia Okara nyamanzishia anasema ananipenda, the same time anaambia anapenda Chebukati.
But sijaisikia Diana akinitusi.
Nilimwambia wewe koma umbwa hii. Huku ni vile hukusikia Kikisii. Niliambia Okaro wewe Deros, nilimwambia wewe umbwa hii usinitajie kipara hapa.
Asinunue ugomvi
Huyu kipara aliingia, imagine aliingia kwa inbox yangu kunitusi na Kikisii, mshenzi.
Against Kapunye we shall talk.
Mi kwanza nangojea vita ya Diana na JB.
Hamtaambia Malitali ya kwamba anyamaze.
Hiyo vita nitasherekea.
Mwaheaven, Mwaheaven,
Eh?
Mimi naye Mwa Evan, kama tunapiga kiparangoto, hiyo ni counting.
hautauliza Malitali kama ako na ugomvi na nani na Kapunye.
Kama ni kiparangoto tuko tutamkanyaga mpaka Yesu arudi. Mshenzi.
Wasemaje mamake?
Ananiandikia message ati mimi nilambe matako ya LJ. Mimi nikalambe matako.
Malitaka ngoja mamake aongee. Ah ah, yawa. Mamake unasema?
Sema ile vitu zenye zimefanyika kwa hii app, watu wakilia we are parents, not unless wewe si mzazi.
Mm.
That is why unaweza uliza Malitalia kama wamekosana na Kapunye.
Ah, mamake wacha nikwambie kama nanio Diana alikukosea, mimi hajai nikosea to be honest.
These things
Kuna sometimes huongeaga vitu zina make sense and me I know I'm not perfect as well, you're not perfect, all of us we are not perfect. Mtu aki make sense, ame make sense, kama mtu haja make sense na mtu hajakukosea.
Mwa Evan, unless your head is sick head.
Sasa mute, mute, mute,
Diana
Yeah, I have a very
yes, watu wenye wako na
haezi
sick head. Kwanza
shida na
make sense kwa hii
kichwa
Kapunye
app
yangu iko na uzi ndani
waongee.
unless you're sick in the head, Mwa Evan.
Malitalia. I am very sick.
Wewe tulia, comment section wako hapa hawampendi.
I am very sick. Wacha nikwambie Malitalia,
Wewe uko hapa, kuna vitu
Mwaheaven,
tunapenda
zinakupendeza.
Mwaheaven, Mwaheaven,
kutukana watu. We don't
You're sick, Mwa Evan.
Mwaheaven,
argue.
Kama unasema ati Diana
Malitalia,
Wewe ni kama wewe si mzazi.
anaongea vitu sense, you're sick honestly. Then naji una
Yes, she does.
Malitalia, Mwaheaven, Malitalia, Mwaheaven, one second.
Yes, she does. Yes, she does.
Mwaheaven.
Yeah. Mm.
The point that everyone is making, including Mamake, Malitalia, and people down here, is how the Kenyan TikTok community has been affected by her behaviors. That is the Kenyan TikTok community that has been affected. So whether it's Malitalia specifically, hold on, hold on, hold on one second.
That is the community that she never ancestor.
You know, it is TikTok community.
Hold on one second. Give me a second. Give me a second.
Mitoto, maybe she has never wronged me. I will not follow the community and if she did not wrong me.
But that's what I'm
You understand? So if there is a community, she wronged them.
But then at that time, wait, Moheaven, I don't have to speak over you.
Mimi, to be honest, I've never saw her insulting me until maybe I see her. You understand? Unajua sometimes hapo watu wanaona kwa sababu mtu fulani anachukiwa.
Moheaven, I don't have to speak over you. Can I just finish what I was saying, please?
Let me, Mitotos, let me say something. Kwa sababu watu wanaona mtu fulani anachukiwa, wana bendera pata upepo, they just follow kwa sababu huyu mtu apendwi, wana follow kwa sababu okay.
You stop me from talking. Can I just finish my statement? Then you speak.
If I'll ask Malitalia, what did Diana do to you until unasema hupendi, dededede. Hawezi sema.
Moheaven, I will explain what Dana did to me.
Okay, can I finish?
I can explain.
Can I finish my statement, Malitalia?
Utasema about your friend.
Moheaven, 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 one second.
You said it before, Malitalia. Yes.
Malitalia, Mamake, and everybody, most people down here are amongst the Kenyan TikTok community that feels away. If you don't feel that way, let those that are feeling that way to speak on how they feel. Don't tell them how they should feel. So if you don't feel this, if you
I did not tell them. I did not tell
Add
don't feel the same
her
on, let me add.
way, if you don't wait, I don't have to scream my lungs out for you to hear me.
feel. I was just asking her a question, Mitotos. I did not say that she should feel. I just asked her, did she insult her?
Jeez.
Unajua this thing, let me tell you guys, hata kama kweli mtu ni mbaya, mtu anakuwa na uzuri wake, kwa sababu hapa watu ni bendera fata upepo, kwa sababu mtu fulani anachukiwa na mtu fulani,
Yeah.
Hakuna, tunatumia akili zetu Mwaeven, usituweke kwa hiyo entitlement.
watu wote wanampata.
Sisi si watu wakapunya, tunaandika true true.
Sijakuweka kwa any entitlement. I did not. That's why you're Malitalia and that's why I'm Heaven.
Usiseme ati tunafuata upepo. No, sisi si bendera.
Kwa sababu umeona watu wanamchukia ninio.
No.
Mimi to be honest,
Let me tell you why. Let me tell you why. Let me give you explanation why I hate that woman.
you said it before. You said it. I don't want to know. You said it before. I asked you kama amekukosea. Did I ask you or not? Did I ask you?
Nimeenda nikaangalia vitu ngapi amefanyia watu wangapi TikTok.
Nilikuuliza ukasema amekosea mabeste zako lakini hajakukosea, si ndio?
Ni sawa, lakini beshte yake nani alinikosea? Chebukati alinikosea, aliniandikia message ati niende nikalambe matako ya nani ya LJ.
Mimi ni mara ngapi JB ananitukanaga pale? Mimi JB, hata mwenyewe umesikia JB amenitukana
Mkisi mjinga.
Heaven, upende usipende, tutakanyaga Kapunye.
nitakunywa wiki nzima.
Upende usipende, tutamkanyaga.
Kila siku asubuhi, mchana niamshe, usiku yote
Whatever is happening here
Mimi
mniamshe.
is evil.
kukanyageni, I have no problem.
Hauta to control.
Nilikuwa tu namuuliza nani Diana
That is your opinion. That's your
Alafu
amemkosea nini?
opinion.
mamake uliza huyu Mwaeva ni hivi, huyu Kapunye amekanyaga nani?
Akitaka akanyage.
Amekanyaga Peter Kioi, akakanyaga ati the other day nilikuwa kwa live ya nani?
Sasa kutakia ni nani kwako?
Kwa ngoja alikanyaga kwanza ati, wacha nianze na huyu ati kwanza hapa. Nilisikia nani walikuwa, mimi sikuwa najua hii story. Nilisikia hivi Mwaeven, one minute, nilisikia, ngoja nikueleze story ya 60,000
Na kesho ukimkuta Ati na Diana, kesho ukimkuta Ati na Diana hapa pamoja, kesho ukikuta hapa Ati na Diana utasema nini?
ati anaenda kunyongwa ati wewe ati
Malitale, let me ask you, kesho ushaimwona Ati na Diana walipigana na wakakuja pamoja. Kesho mkute Ati na Diana pamoja utasema nini?
they cannot be together. That is all I know from my heart.
It's none of our business, mwa Heaven.
Oh!
Kwa zile vitu nimesikia, Kapunye amekanyaga watu huku.
Hiyo ni none of our business. Mahali Kapunye
Mamake,
And they cannot be together, so that is what we know.
anakanyagwa, tunakanyaga.
mamake, Kapunye, niambie ni nani anaelewana na yeye kwa hii platform?
Let me mute. We are here, let me mute.
Tuko na how many TikTokers in this platform? Tuanzie Mwakio, tukuje kwa sijui LJ, tukuje kwa Ati, tukuje kwa Githaiga, tukuje kwa Peter Kioi, tukuje kwa Mwiti, tukuje kwa nani? Kila mtu amekanyaga, kila mtu. Nani anaelewana na yeye? Juzi moderator yake huyo sijui shi ya Oyoma, mlisikia kwa live anasema nilikuwa unajua tumefanya a lot, we have done a lot, a lot, a lot. Muende kuua mtu, kwani TikTok ni hamuna utu? Mwaeven una utu, mnataka kuua mtu juu ya maneno. Vile nimekushautia hapa, kesho utaniandikia niuliwe ama nirepiwe because we have
Ama mama Heaven mulikuwa na yeye na hiyo njama because you know you are sounding funny.
imagine because we have
You are sounding funny,
I'm asking
disagreed with you.
ma
something
Mwaeven
Heaven.
mtoto.
amekanyaga MC Chris, hata Baba Talisha, kila mtu kwa hii app, Miskara, ni nani hajakanyaga huyu Kapunye?
Jamaa gani? Wait. Malitale, usinyamaze, watu wengine waongee. Abegi, nyamaza. Mitoto zameuliza kitu.
Ni nani hajakanyaga huko saidi yake? Ni nani? Mimi naye siwezi kuwa saidi moja na Kapunye na Chebukati.
Mimi sikusaidia mtu yote, kesho unaweza sikia nani Diana amenitukana.
Mungu anipige radi. Hata muniache Mwaeven leo hii, muniache nisimame peke yangu hivi, muniache nisimame peke yangu.
I want to ask a question. Malitale, siungoje basi nimeninio.
Mwaeven nitasimama peke yangu, lakini Kapunye siwezi kaa saidi yake.
Nilikuwa nimemute for so long uongee. Mute. Ah, ah. Mamake ulikuwa umesema nini?
Uliza aje, are you a parent?
Mm.
Hizi vitu zenye zinafanyika kwa hii app, watu watoto wadogo, very young children, I call them children because they are below 40s.
Wanaenda brands zao zinapuliwa down. Hawa ni watu wenye wamestruggle na maisha to reach where they are.
Wait, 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 wait. Unaitwa watoto wadogo ndio before 40.
Nyamaza kwanza, Maheaven. If you want us to talk, nyamaza nikusikize juu sisi tumekuwa tukikusikiza. Brands za watu zinaangushwa chini, watu wanapigiwa simu kazini kwao, wengine wanaandikiwa barua kwa watu wa ICE ili wakuwe deported back to the country. The same same Kapunye anakuja hapa, anakuja kufufua paka hata vitu zenye hata we don't want even to talk about them. Some of our friends have gone through shit. We have seen the pain of all this Kapunye thing. Some of us, we are being hurted because some of us, we don't have parents. When we see these things happen on this app, Mali ngoja kwanza, Mike nitakupatia.
Anajifanya hajaona.
When we see all these things happen, wengine wetu ambao ni mayatima, we feel sad. Tunarudishwa into memories of 20 years, 10 years, 15 years. This is what is paining us most. And we don't want to see whatever we went through. We don't want to see other people, even our worst enemy, go through. But hii kama itakuwa ni kwamba uko na right, everybody has a right. Unaona, you have a right to support Kapunye. I have a right to say I will not support her, whatever she's saying. So you don't have to come and say kuniuliza kama amenikosea mimi, as long as this other person amekosewa. And the same situation, I once went through it, that humiliation. I'm being affected vehemently. Not unless you are not a parent, huwezi ongea venye unaongea hivyo. Let
Okay, maybe sijaienda labor. Maybe you know me better.
us just be open.
I think Mamake, you know me better. Maybe sijaienda labor.
Mwaeven, usiruke, si wewe ndio umeanza kuniambia kuna mtoto wa 16 years ama ni Mwaeven mwingine tena?
But let me tell you.
Si umetuambia awali hapo kuna mtoto wa 16, tena umesema hujaenda labor 16 years. Ama huyu ni Mwaeven mwingine?
Malitalia.
Guy, unanichanganya.
Malitalia.
Huyu si dadake Kuki.
Mi sijawai zaa.
Huyu si dadake, wewe si dadake Kuki, Kuki.
Mimi sijawahi enda labor.
Wewe si dada Kuki ama? Guy, ati unatuchanganya wewe, utuambiange na wewe.
Sijawahi zaa. Nimekwambia sijawahi zaa.
Maybe alifanywa C-section.
Sina mtoto.
16 years, alituambia awali ako na mtoto wa 16 years.
Sijawahi zaa, sijawahi fanyia C-section, sijaenda labor room.
Wa, huyu ni Mwaeven mwingine tena. Tuko na Waeven wangapi hii TikTok?
Okay, guys, to on to other things. I think that
Ati usitukoroge na wewe ati.
horse has flogged to death.
Huyu ni Mwaeven mgani ati?
That no, no, no.
Si utuambie pia tusikue lost every day.
Listen, no, listen, Mali Italia. You need to understand that I have people that are here to listen to me, not you per se. You are there as a guest to give an opinion, but your opinion should be limited.
I accept.
We can't be shut down here listening to you. You've made your point. You gotta move on.
But ati Magda, ati sasa tutasikiza uongo.
You made your point. We listen, listen, Malitalia.
Sisi ni wa true ama?
You've made your point. You gotta move on.
Kwani anasema ana watoto na Ali alikuwa amesema ako na watoto.
We have a lot of things to deal with. We got a whole things to deal with, not only this one subject, definitely. Thank you so much, Courtney, for the dinosaur. Is it dinosaur, right? Thank you. Now, guys, we know, the thing is,
Ati usikue mjanja pia wewe. Huyu mwanamke ametuambia kuna mtoto wa 16 years.
na wacha nikwambie, hujasikia mimi ni manipulator. That is, you don't know what is a manipulator. You gotta get used to that. So we have to move on to other things.
Ngoja ati nikuulize, kwani tena mmeruka story?
A lot of things that you have to talk about tonight. We not don't only have one subject to talk about, obviously, guys, that horse has been flogged. Seriously, we cannot continue on one thing, right? Arimali has fans here, me being one. Yes, you've had your Mali. It's okay. You've had your Mali, and that's fine. Because I've had people, you know me, I listen to people down here like Ati, we've had enough, and I'm the only person as a host who can stop distraction, right? You give people time, but then enough is enough. The beautiful thing is no knowing when to stop. Some of us do not know when to stop. So given a chance, we'll go on and on and on. Unaona?
But Ati, will you feel good when I'm here to lie to you when I say something early, then I come, I contradict it later? Will you
Yes,
You see,
feel good?
I don't have kids. Come and kill me. Sijai zaa, sijaenda labor, sijaifanya any C-section, sina watoto. Sijaibeba mimba miezi 9.
I don't even know what was said.
Sawa.
Be I don't honestly.
Are you okay?
Ni vile unajua mimi sijui ni Mwaivan mgani juu ule mwingine pia alikuwa na nini picha ya sijui ilikuwa green ama blue, sikumbuki vizuri, but hii ndio hiyo picha. Sawa, endelea. Maybe nime mistaken.
This right, guys, there's something.
Majina hufanana basi, wacha tuseme hivyo.
Okay, moving forward. Sorry, I wasn't there when you guys, I don't even know what you guys are talking about, but I thought, hang on, nimesikia hata niko na nasikia tu nduru huko.
Sometimes I do things for fun.
So I don't even
Pole ati.
No, it's okay. I honestly hata sijui nini kwa mnaongea. So I thought I just wanted to cut that traction.
Kuna watu na vitu serious.
Sorry. I just wanted to cut that.
Comment section niambie ni huyu Mwaivan dadake Kuki. Unajua hata naye atanidanganya mpaka nianguke.
Hapana, huyu ni sister ya Cookie, they are sisters.
Sasa si huyu ndiye alikuwa hapa awali akasema kuna mtoto ameolewa more than 15 years, ako na mtoto 16 years, sasa hii tena asema hajaizaa.
Sina watoto na sijawahi zaa Malitalia.
Kama mnaniona mimi ni mlevi ati hivyo ndo unanichukulianga nikiwa kwa platform yako.
Ni mtoto wa Kuki.
No, I don't even know what you guys are talking about in the first place.
Nilichukua mtoto wa Kuki nikaishi na yeye. Sina watoto, sijawahi zaa. Kwani Malitalewa nitakwambia mara ngapi sijawahi zaa?
Wale wacha niende kwa profile yako niangalie wacha nikufollow hata niangalie.
Kaangalie, nenda kwa profile yangu. Ah ah. Ameenda kwa profile yangu.
Jesu unauzanga nywele, wacha nikufollow nione.
Sasa unanifollow na hata wote ni promote kununua nywele.
Nakwambia says I'm suffering.
Ati,
Guys, can you tap
Yes,
on to the next.
tap the screen for me?
period. Why is the problem?
Tap tap the screen and send her to me if you have any heart me lying in your thingy. So, oh guys, I wanted, like, guys, please, with all due respect, sometimes I want us not to have the petty small talks. I know we want to see what is happening about TikTok. Ni kama kusoma gazeti. So definitely, there's been Lady Jacqueline out there, trying to gain her space back. Nyako is out here, and myself, I'm thinking Jacqueline is sort of trying to gain her space, or maybe she's trying to get herself in the infight. Ni kama hii fight ya Nyako na Big Daddy about the exposure is coming up again, of course. And I feel that Jacqueline has no business trying to make this about herself. She has an opinion, right? You can have your opinion and exit. So, we, nakwambia carrot cake, hebu nitumie 30K sahii une nikireplace immediately. Hey, we respect the money, oh.
Mali ati Malitalia, yani Malitalia uko serious right?
Let me tell you, it's only people that don't haven't seen money that don't respect money. If you've seen money, hata shilingi moja utaheshimu because you know it comes from far. So saizi we are going to see at that 30K, we are gonna, hiyo kichwa itauma mpaka ikuwe replaced.
Of course.
So if you feel you have your 30K somewhere, replace it. Pesa kwa pesa, pesa knows money. Yeah, kwani ni kesho?
Nana, okay. Mnajua Malitalia ameenda kuangalia profile yangu.
So hebu niambieni opinion yenyu history
Ni sudo, si nimeona kuna 36 followers, si ni sudo nimeona.
ya Sudo inaongea.
Yaani ameenda kuangalia profile yangu.
Okay.
Si lazima ningeenda kuangalia, unadhani
Oh my God,
Ona Mama Ke Chief, hebu niambie guys, can you mute Mama Chief aseme kitu na na headache?
ni mchezo.
It's not about Moheaven and Talia. You guys stop it.
Absolutely. Let's go to other things, please, guys.
Yeah, it's not about you guys. Thank you.
I mean, I've said what I wanted to say.
I just wanted to be petty. I know it's not about me. Wacha ni mute.
Na huyu mamake naye anakuja anasema it's not about Maheaven, it's not about Malitalia na apiani conversation.
I just want to be petty. You know, it's good to be petty sometimes.
Sisi tunangoja tusikie, kumbe pungulu, it's not about Gloria, it's not about Maheaven, zero finish.
Wacha ni mute.
Na unge
Malitalia, now it's listening time. Let other people talk. It's listening time now.
imagine tumeshinda hapa tukisikiza yeye
Now, first
Uh-uh, that's enough,
aongee, kumbe aongee.
naomba mic niongee nishuke tu kidogo mama.
Malitalia. Let someone else speak. That's enough for the last 5, 7 minutes. Jeez.
Okay, nilikuwa nasema hivi, Mwaheaven, mi nawapenda wote, the Ati family, nawapenda wote. You have been very supportive. You've supported here Ati na tunapenda sana. Mungu awabariki sana. And anybody mwenye ako kwa hii platform mwenye mnafeel ya kwamba Mama Koti amekukosea, get a space in your heart to forgive me. But for me, I'm very much apologetic to whatever view I have made. Mwenye angependa kunicharaza juu nimemwambia kwamba you should deal with
Wait, Mama Oti, I didn't see that coming. Hapa tufanyagi hizo sauti. I thought you were going to give me your opinion on what I've just brought up, the subject about Lady Jacqueline, crawling out here and of course trying to get a space and all that.
Lady Jacqueline.
Let us go to things that matter. Hizo vitu ni za Jumapili on Sundays or Saturdays. That is when you go unaomba msamaha. Out here you come, you make your opinion. Don't try and unaomba msamaha kind of not here.
Well, okay.
I'm so sorry. I hate it with a passion, right?
Let us go to what you're talking about. If you have an opinion, fine. If you don't, pia fine, manzi. But don't bring us, don't usianze kutuguilt trip ati naomba msamaha, sijui nimekosea nini.
Nitasema hivi.
Your opinion is out there already. Sawa. So my question was, Nani is out here.
Okay, sawa.
Umeona Jacqueline amekuja, anasikia amekuja kwa giza. She's trying to make a point. Mimi as Ati, I'm thinking she's trying to sort of gain her relevance, gain her space. She feels probably Nyako coming out is going to disgrace her.
Ati ati
Because Malitalia, you're not taking the microphone. Hang on.
ati umesikia wacha nikuchekelee.
No, hang on, Malitalia. 1 minute. I'm not having that.
Umesikia
No, sorry. I feel that, when the court was on, Jacqueline was doing so well. And for a moment, she really did her thing there. She was in the sky and all that. Then suddenly, vitu zikadidimia. Unaona? So the court has not been here for a minute. And I don't know, but I feel that she feels that she needs to sort of come and have a voice heard. So mi naona kama amejipox kwa hii story, because this thing, it's okay to have an opinion like we all do, but not make it about themselves. Guys, you can have a chance to either correct me and tell me what you think, because I don't think she had any business to do this.
Haya, can I talk to auntie?
Ati
Yeah, sure.
Kitu nitasema,
umesema, unajua umesema nini ati? Ati sorf.
This is the problem when you really honestly have to sit down with people
Sawa.
Wale ati nilikusikia umesema sorf.
that, no, those are called, that is not the point.
Wacheni sasa niongee nishuke kwa sababu nimekuwa kwa the bot
Those are called the small stuff. You don't, sasa hiyo ni vitu ya
si nimesema wa
lives.
kujichekesha.
kwanza mamake. I wanted to talk before you.
Okay, Mwaheaven, just talk, please.
Malitala
Mnaniumsha kichwa sasa.
Guy, hey, uko na kibarua ati me I can't. Anyway, venye ulikuwa unasema, I think Lady J, she was doing so well with her court and everything until she took it serious. I think she took the court serious. Ile court ingekuwa kama ile kipindi ya kina Mwala, kipindi ya kina ule Masai. Nimepalawa. Unaona, angechukua court kama nini, I think ingekuwa inafanya poa. So I think she took things too fast, too serious, na ndio manake ime nini, ime collapse. And now Nyako anakuaga na smoke yake. Kuna watu tu wanampenda Nyako natural, and I think Nyako ako na ile damu ya kupendwa. Unaona, kuna watu yani wana force kuwa ma celebrity na kuna watu tu yani ucelebrity unawafata. And Lady J, I think she has been forcing herself to be there. And Nyako, she doesn't even force. Another thing, I think Nyako kukuja na history ya Big Daddy blah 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 blah, anataka kukua kubelong. Unajua like alikuwa chini, si eti anaenda, alikuwa chini and now she need to come back na hana story ya kurudi che tena, na since Big Daddy alikuwa hospitali akakuja na hiyo story of which is okay. Lady J na yeye ameshaji west kwenda Kenya. Sasa saizi hata ngoja nikue nini kidogo, huko village hakuna internet, followers wako watakukimbia kwa sababu Lady J she fought. Unajua Lady J amefought, ye amefightia kuwa celeb, si uselebu umemfata. Sasa saa hizi uselebu utamwacha mbio kwa sababu whatever she'll be doing haitakuwa like, it's not natural. Yeah, I think the word is natural. It's not natural. She has been forcing it, forcing for years and years and years. And Nyako's one is natural. Sasa saizi Nyako amerudi and Lady J, she knows Nyako's nini ni natural. Lazima atakuwa ataogopa. Hiyo ni lazima. Cause anajua Nyako sasa sahii anakuja kuchukua ninio kiti yake full force. Unaona? Na tayari Lady J after alianza kupata hiyo smoke, alimwona Nyako kama nothing. At least angemweka Nyako as a friend, unaona, hangemtupa. Obvious saizi Nyako akirudi atamweka Nyako kama nani, Lady J kama nani, kama atamuignore. Let me say atamuignore. Na sasa Lady J ameenda huko village, nasikia kunanyesha, hakuna network. Sasa followers wake si watamkimbia, wote watakimbia kwa Nyako. So yeah, I think so.
Aya, naomba mic alafu nishuke. Hawa watu wote okay.
Lady J claims that
Mwaeve, wacha nikupige kofi. You made some very, very, very good, beautiful points. Simple to the point. I'm gonna clap for you.
Oh, thank you.
Aya, Mama T, spole.
Okay, so Lady J is claiming that Nyako is mentioning her. That is what she said today. And she says that if Nyako is not going to mention her, she will stop mentioning her. And from the previous years we have seen on this TikTok, Lady J has been mentioning Nyako even without Nyako mentioning her at all, at all, at all. Yeye ndio huanza Nyako vita and I will just be neutral. So when Nyako reverts on Lady J, Lady J anaona kwamba yeye anaumizwa. Case about Nyako and Big Daddy. This case ya expose ya Uchi, hawa watu most of them, they are doing this thing. I think that they all want relevance. And then two, I think kuna zoo imeisha lions, so watu tuende Kenya tulete lions. And then number three, ile kitu nitasema ni kwamba people should learn to move on. Watu wengi wamekuwa exposed, uchi zao ziko mingi kule Telegram and they are still moving on with their lives. So Big Daddy should stop mentioning maybe Nyako in anything. Nyako should also stop mentioning Big Daddy na kila mtu a move on, because it seems that the love thing, the love triangle these people had, whatever they shared, it is still there. Yani huwa wanasema ile yenye umeota huwa inaleta ndoto, yani ile yenye umeota huwa inaleta ndoto, ama ile yenye ulikula huwa inaleta ndoto. So both of them are still clinging on their previous relationship, and that is why unapata watu wanaenda to an extent whereby they are cursing generations, they are wishing people wagongwe na gari, which is so bad. As much as I love Nyako, but kupromise mtu kuishia mtu agongwe na trailer na mabibi zake, that is absolutely wrong, because when this thing happened, the two wives were not there, or the many wives were not there. It was you and the person. Na wewe mwenyewe ndio uliamua kutoa chupi. Ungekatalia hiyo chupi yako, definitely hiyo uchi yako ingekuwa online.
Hebu nipewe mic ukimaliza.
But because wewe mwenyewe uliaccept
Ah,
Oye, mama,
ukaitoa.
ah, nataka mic. Ah, ah, we, please, Malitalia, come on.
oye. Hey, nimefurahi hapo.
Have some decorum. Have some fucking decorum, guy. Na sio mi nimekudrop anyway. But
I have dropped you. When we are addressing things of national importance, I expect people to some etiquette. Hatuko kwa karobo hapa ati, oh yeah, oh yeah. What the fuck? Don't you have some manners? Wacha hiyo space ikae hapo. Hiyo 30,000 hata ilikuwa almost 180 quid nilipelekea mtu wa Kindukulu.
okay, so
Okay, Magda, take the microphone. Thank you.
Nikwambia au hiyo 30,000 ati si unaifanyia kazi.
guy, sasa si nimepewa mic.
Hapana Mwa Heaven, let's have some decorum please. Tafadhali, thank you.
Aki, oh, so
Ati nilikuwa tu nimeninio kidogo.
niko tayari kuongea, nipewe mic aki bila kuinterruptiwa juu.
Uongee na mtu asikuinterrupt.
Aki navumilianga saa zingine na venye mi sijuangi kuvumilia, guy.
Can you have some manners? When someone is talking, please be mute. Thank you.
Walai, wacha tu nikwambie one thing. Mimi, I say experience is the best teacher, unaona? So mimi I would never tell Nyako how to feel or what to feel. Nyako akisikia kuaddress Big Daddy, anytime Nyako wants to address Big Daddy or anyone that has done her wrong, our address, because let me tell you, kuongelelea vitu inasaidianga na healing, unaona? Na hutaambia mtu at what time it's suitable for them to feel whatever the fuck they feel. Kama sahii ndo anafeel alienda akachila akangojea like akuwe back on her A game ndo address watu. Na I feel kama ana need kwanza kuaddress Lady Jacqueline. Lady Jacqueline ametumia jina ya Nyako for how long? If this is the one time Nyako anaweza tumia jina ya mtu, anafaa kwanza atumie jina ya Lady Jacqueline because that was the biggest snake to ever come in Nyako's life. Unaona, mi huangalianga Nyako nasema like Nyako sometimes I see myself in Nyako because she trusts easily and then is shocked ukikuwa betrayed, but it's okay to give people a chance. Ndio ukirudi unajua who to fucking grow with. Look at what happened.
Build yourself. Nyako anaweza rudi tena. Na hii kusema ati hakuna mtu aliambia Nyako atoe chupi, that is like the most ignorant shit mi naweza sikia. Yes, she trusted this person, this person betrayed her. She can dust herself and move on, but usiwahi sikia kama uwezi address hawa watu. Hata kwani mara ngapi si ucharazana hapa tunaambiana vitu zingine. Yes, unaweza address, uko na resentment, unataka kumwambia gongwa na lori, fucking tell him agongwe na lori, who fucking cares? Tumeambiana so many bad things. Hata hao mabibi wa Big Daddy wameambianga Big Daddy wakakamua kamu expose ako na ukimwi and all this shit. Like, you're not the worst to do whatever the hell you're doing. It's okay for you to do it and express yourself. Umetukanwa kwa hii app. Kama kuna mtu anafaa kwanza kuku hapa hivi aseme Kenya na feel ni Nyako. Wacheni Nyako aongee. Kuna time Nyako alikuanga na niboingi because hakuwa anaonanga vitu na ilikuanga she was so unapproachable. Unaelewa? Alikuwa amesurroundiwa na mafala, watu wa gugu and all this shit. But this is the Nyako mwenye ako approachable. It is fine ulianguka. Dust yourself off na ulearn from hizi vitu na ukamna ukanyange wase vifala sana, because like hata sisi tulikuwa tunakaanga hapa watu wanaogopa kuongea ukweli. At this point, Nyako, what the fuck do you have to lose? Come out here and come back stronger than ever. Hawa watu wanakwambia ati yo ati nini, like make awareness out there, support people. The things that you did wrong, fix it. People still love you. Watu wanakupenda, you will have your people ever. Hata ufanye nini tu, kuna ule mse atasimama na wewe. Unaona, hata zile ufala zenye ulifanya, mimi at the end of the day naangalianga Nyako nasema she's just not a bad person. Ni ile alipata hii fame, maybe alikam kutoka place hakukuanga na do, akashika do haraka haraka, hakujua how to handle all this shit. You had to lose it all to build back again. This is why gold lazima ipitie kwa moto ndo ikue. You have to choose, unataka kukua gold ama unataka kukua makaa. Uwekwe kwa moto uchomeke uishe, ama uwekwe kwa moto utokelezee kitu ina shine yenye iko na value. Pick up your pieces, kanyanga ama haters. Show them who the fuck you are. Come back. Hata sisi huku tumeaibishwa Nyako, but ujaona tukipotea sijui oh. People will always love you. But mimi si support venye huyo anasema ati yeye ndo alitoa chupi, sijui asiambie nani ati yeye ndo, like fuck that shit. Hawa watu wote hawakupendi. Mahaters wako ukisikia wameja, mimi mtu ataniambia siku yenye nita address hater wangu, as far as I'm concerned, kama we ni hater wangu, zikifiatuka nisikie kukuaddress, nitakuaddress and I don't owe no fucking body an explanation. Zikiruka ziruke, Nyako, anguka nao, alafu unarudi mpaka ile siku utaheal.
No, that's what she's doing.
Unasikia? That is how you start healing. You address the issues that bother you until they don't fucking bother you no more. Unaona? Lady Jacqueline never gave a fuck about you. Don't give a fuck about her. She will never give a fuck about you. Ukisikia tu amekubo na uone ufala, sema. Isikuue. Ongea. Ukisikia hata mimi nimekubo, ongea Nyako. Usiuliwe na hawa watu. Mimi sitauliwa na watu huku kwa streets. Tutajifundisha kuishi pamoja kwa hizi streets. There is enough money for everybody in this world. Unacheki? Like people wanafanyanga like this history ati oh, ati sijui nini, ati ulianikwa Telegram, so what? So fucking what? Alianikwa. Why do you feel like that is a normal thing, ati she should fucking move on? Kama you're not ready to move on, don't move on. Your haters must eat dust. Hata kwa Biblia inasemanga kuna mahali mtu atakuja apate kiboko yake. We ni kiboko ya watu kadhaa wenye we unajua we ni kiboko yao, wanyoroshe. Wenye utashindwa nao watapata watu wa kuwanyorosha. But until then, don't let these fucking dumb people make you feel like ati utakosa kukua like the person that you're meant to be. Be you. Be an asshole if you have to. Assholes live longer.
陛下，
Whatever wanasemanga assholes live forever.
您这是什么 意思啊？
Ujaionanga mtu anapenyanga huku ati bila kukua asshole. The world doesn't give a fuck about you. Why should you give a fuck about them? That's what you did last time and it didn't work out for you. Be a savage, Allah.
Magda, let me answer you.
Yeah. Hang on, Malitalia. Hang on, hang on. It's not your time yet. Some of these things are too hot for you. You probably might not understand. Chill, chill. Enda uchukue maji kunywe. A lot of people. I've had your opinion before, right? I want to tell you one thing. There's a difference between being a victim and a perpetrator, right? You know, when you're a victim, it's like when you've lost your loved one, you'll always mourn. It does. There's no period. There's no grace period, right?
So when you've lost something so close to you out there, people might come and justify and say, oh, they did this. Yes, it was, we are adults, we consented, it was consensual, but I was violated. You get my point? That is where the difference is. Yes, I remove a pant kutaka, because I've had people say, oh, alijitolea panty, because I swear to God, if it happens to me, guys, na mimi jua pia kuma yangu iko hapa nje, anytime naweza toka. So maybe naweza kuwa nini, naweza kuwa part of the statistics. Nasikia, by the way, nilikuwa nasikia kuma yangu iko, imagine at me. Anyway, there's a difference between being a perpetrator and being a victim, okay? This is a victim, and victims, probably some don't even heal. It takes forever. 'Cause hii ni kitu unasikia saa zingine unashtuka, roho inaanza kudunda dup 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 dup. Hey, manze, imagine. Yaani mtu that thing hurts like shit. I swear to God. Unaona? Ni kama unakumbuka tu saa zingine madhako, maybe your mom died. Maybe my mom died so many years ago, but I have moments that musika, hey, my mom, unaona? Ama kama Mother's Day, Sunday was Mother's Day. I was thinking of my mom. I had my moments and all that. So nobody can give a limit. There's no period. There's no grace period. This is a story to tell. She is the victim, okay? Everything else on the side, she's a victim. So we cannot come here and try and justify that, oh, she has done this, she has done that. She's done a lot of bad things, but I don't think there's anything that weighs up to that. I don't think there ever will be, right? So the only way to heal is sometimes when you talk about these things. When we talk about these things, we take our power back, right? We accept, yes, it happened. It's my story, and I want to be the one to tell my story, okay? So you cannot come here. And I always say every day, anytime, as a woman, I'll always stand with the victim. Women, most of the times, we are the victims. But it's a shame that sometimes our fellow women are the ones that kind of try and bring something to take that power away from us. Because you know what? Yes, she's imperfect. She's done all these things. But then here is a thing that mimi unaweza kuja nitukane hapa nimeparara, but after 2 days story zitaisha. Imagine umekuja ukatoa my private hapa nje. My friend, that thing is permanent. So I don't think however much we hate her or anybody hates her or don't like her and all that can make an excuse for what happened to her. What happened was horrible. And I hope every person that has a child out here, be it a boy or a girl, because these things happen even to our boy children, right? We cannot take that thing away. The pain is permanent. And because it's her story, we should not try and own and kind of direct how she should feel and what she should do. The only thing we can is to listen and let her be, because she went through this. They were two adults. Ati mtu kuna mtu mdogo. I had someone say, oh, ati she was older than this person. She should have thought better. Excuse me. From the age of 18, you are an adult. It's an age of consent. Two people can come together and do what they want to do in private, and it should stay there. Unaona? So I don't think anybody can even speak for her, to be fair. People can come here and share how they feel and all that. But I don't think any of us should come here and try and speak for her and try and have a directive on how she should do and what she should not do. And as I've said, we all are entitled to our opinions. So everybody has their opinion, but as a person, I don't care. I'll always be for the victim with the victim, because it could be any of one of any, it could be any of us. Nyinyi watu wengi sana hapa najua mnanyonga behind the scenes, mko comfortable hapa mnarusha maneno. Imagine if it's you, so try and put yourself. Yeah, kunyonga is, there's nothing new na kunyonga. The problem is when without consent, mazi, yani ni kama unangojea kitu blackmail nayo mtu, unaona? Unangoja to use it when they least expect. And kama tunanyonga na wewe nikwambia unajua nini, I'm recording, you are recording, okay? That is consent, because then whatever thing you do with that thing, nimekupatia consent yangu record, right? But when you do it without my consent and then you try and use it again, my friend, that thing hurts like shit. Let us not even pretend. Let us not even make justification. So Jacqueline, with all due respect, I would ask you, maybe, I know you're trying to, I don't know that you're trying to fit in or you want to be back on traction. A wrong is a wrong. We can never change or try and make it a different way. Everything else, oh, alikuwa mtu mzima, alikubali, alitoa chupi. Of course, lazima ujitolee chupi. Hakuna mtu kutolea chupi ukinyonga. These are basic things, right? So, I think Jacqueline is trying so hard kujifix kwa hii fight. Yote hii vita sio yake. Hii vita sio Jacqueline at all, but it is TikTok. Sometimes we want to talk about things that will give us attraction, relevance, it be in place. And there's something I wanted to mention, guys. You see, in this life, there's something called grace. And all of us tuko na grace yetu.
Ati she's the most watched, sijui ango ango, sijui ango ango. Like I swear, and nasemi kwa ubaya, and I like Jacqueline as a sister, by the way. Mimi roho yangu sinaga ati ile roho ya kuhate mtu because mi believe ile kitu yangu walai bilangu itanipata, unaona? Si ati sina wivu as a human being, nina wivu msee, unaona? But my wivu is not ile wivu ya kudistract, ni ile wivu ya you want to look back and think, okay, so when you try and force issues, it comes and slaps back on your face. Okay, hii TikTok ni kama jobs. Wengine wetu hapa ni macleaners, some are CEOs, some are ni ma HR. We all have our positions in this life, na kila mtu ako na ile haki yake. So Jacqueline, if you're here or not, I just hope, though najua utasikia kusema ati so I'm not at your level. I don't need to be on anyone's level because I am good where I am. I am contented. I roll with myself. I know I only owe myself, guys, and I don't need to come here and be anything that I'm not, okay?
Ati keep strong.
So, yeah. And I think Jacqueline is doing it for content. Unfortunately, when she had that court thing going so well, she should have really held it down very well. Alafu achekuwa na tamaa. I swear should have been just based. Hiyo time Nyako alikuwa yuko, angepata hiyo chance angetumia vizuri to establish, unaona? But I think in her mind, she thought that Nyako was not there, so she was going to take over. Nobody can take anyone's space. Space ya Nyako ni ya Nyako too. Like you can never take someone's space. And we have to, whether we like it or not. There are people that just like her the way she is. There are people that have been waiting for her to come back. And now that she's coming back, hopefully, we're going to have a lot more happening on this platform. That's what we want. We want character. We want drama. We want everything. A lot of people here pretending that, you know what? Most of you want the same thing. We all want the same things. That's why we're here. So let us watch and see what happens. Malitalia, sorry, you wanted the microphone. You can have it now.
Ati, I'm questioning you right now.
What authority do you have to question me? Say you have an opinion or a point to make. You need to use the right thing when you're talking to me.
No, it's a question. It's a question.
Usema tuna ni question, my friend.
It's not an opinion, it's a question.
Okay, question it.
My question is, what do you think the relationship between Nyako and Chinedu? Because Nyako had, when I was going through that FYP, I read a lot of things actually. Na nikasoma, nikajua kila kitu inaendelea, na nikajua. So my question is, wakati Nyako alikuwa down, Chinedu never even associated herself into Nyako's life, but Chinedu was there in Nyako's life. But later,
We sema ulikuwa chini ya maji na ulikuwa unajua kila kitu, umerudi na new account.
wewe Maeven ati knows my story.
You know everything, umerudi tu na new account.
Usiforce vitu hapa. Hata wacha wewe wacha kunisumbua hivyo.
Just say that. Usiseme umeenda FYP, umeenda wapi?
Aki Maiva, ni nini mbaya na wewe? Si wacha niongee, niulize tu.
You know everything.
Si wacha niulize nini mbaya yake? Mimi nasoma, unadhani mimi ni mtu nalalia masikio?
Eh, sema tu ulikuwa usiseme ulikuwa FYP, ulikuwa na another account, umerudi na another
Hebu
No, it's okay, Moheaven,
student.
niache, mimi ni mtu na me I will never
let her talk, please. Just let her talk.
No, actually no problem.
lie and you know it and I will never lie it in the name of Jesus.
Don't worry.
Hebu niache. Mimi si mtu wa kudanganya na sitawahi danganya.
Endelea mama.
Na nikiwahi danganya mbwa hivi, Mungu anipeleke hivi jehanamu. Mimi siwezi danganya.
Kola kuchokoza, endelea.
So ati let me question you this.
More Heaven, you're wasting everybody's time here. Can you just mute so she can speak her mind and we continue?
Just laughing, I'm muting.
Because this is annoying. No, but this is getting annoying whenever she's talking, you have to be sarcastic.
Hata nilikuwa nimemute.
It's ridiculous. Come on.
Nilikuwa nimemute. We have to do kwani lazima tukue serious kila time?
No, but then that's just we keep going back and we keep derailing. Like, let's move on.
By the way, ulikuwa unasema uko hapa for 2 minutes, uko job, but you are still here.
Wewe wachana na mtu mwingine. Maeven aki, Maeven. Anyway, ni sawa tu. Ati, let me ask you something concerning Nyako. So mi nilikuwa nauliza huyu Chinedu alikuwa nilisikia ni best friend yake, but later Nyako akakuwa na mashida kidogo kidogo, then Chinedu akatoroka akaenda kuimwongelesha, but at the moment Chinedu amerudi kwa maisha ya Nyako. What do you think what's going on with Nyako? Tell me about the intelligence of Nyako. If she learns, really, if she learns.
Thank you so much for your question. I can tell you categorically that I do not know much about those two to have an opinion about their relationship. Thank you.
But you here trying to say Nyako should learn and listen to people, or she should learn from experience. That's my point.
Your point, you have freedom of speech and you have your point out there. Thank you.
Yeah, that's my point. She should learn and unajua ati leo nikikuja kwako unionyeshe tumekuwa tunakula vizuri mimi na wewe, ikuwe niko na mashida, kesho ukuje unionyeshe uwezi nitaka nikuombe tuseme 1,000 ukataa kunipea, na mimi nimekuwa nikusupport, hai hiyo nitakuwa nafikiria hakuna haja, alafu nikuwe na mashida kidogo kidogo tena nikurudishie kwangu, ati hiyo nitakuwa like sasa I'm a refugee, I'm a slave in your own hands.
We wachana na mimi. Si unajua hizi streets mimi I'm being clothed and whatever. I don't want to talk too much. I might spoil my unga. Opinion, hi, how are you? How are you doing?
Opinion ananichukia ati.
It's okay. It's not about you.
Hi everyone.
Hi, Opinion.
Hi Ati. Hi Magda.
Hi, how are you?
I'm good. Hi Magda. Hi Mwaheaven, Mamake, Malitalia, Vivian B Mitotos. Hi everyone. Hi, mko poa?
Hi. Yeah, we are good. You are good. You're just catching up on the I don't know that you caught up what I said. I was talking about Jacqueline, obviously.
Yeah.
No, she is trying to gain her space and all that kind of thing that has been happening.
Yeah, finally ni kama amepata internet because there was a threat. The threat being Nyako ameongea. Sasa I think akaona ni kama tutamsahau. All of a sudden watu wakakuwa na internet. So that is good. Ni vizuri kuona watu hustuliwa na wanastuka. Sina opinion ingine, imeisha.
Right.
Ati
So hopefully we are going to see more of course, Nyako, and congratulations to her. She's back to her comfort zone and all that. Because the street has been a little bit down. I mean, whether you like Nyako or not, there's just something that she brings, and it will be a bit of a, try have a little bit of spice. You see, the difference between Nyako and Jacqueline is Nyako is Nyako, but Jacqueline tries to be who she's not. She tries so hard, the fakeness. And I said it when I came on this app. I said everything about her is just so, so, so fake. Like, you don't have to try that hard. And I'm sorry, my fans were Jacqueline. I don't mean any offense. That is my opinion. And you know me, I'm just a team. My opinion does not matter. I tell people every day on this app, people's opinion about anyone should not really, really, really bother people. So I think it's gonna be fine to watch. It's gonna be a bit funny. I don't know what is happening. But again, one of the things we need to realize that Jacqueline is trying to do, she's trying to trigger the Google team so that people that do not, because TikTok is about gifts and traction and all that, right? But that is a game that is long gone. People no longer do that. Previously, people would come to you because she's trying to gather people that do not like Nyako with a passion to come on her side. But you see, she has her own fault as well, that there are people who would rather not even go on her side. So I wish she would have just been herself, done herself. There's no need trying to fix herself in these battles and all that. But then you see, Jacqueline knows everything. She's a jack of all trade. So yeah, we are waiting to see.
ati
Mm-hmm.
let me shout this out to my friend Magnolia. Have a good night mkisi mwenzangu ati mulale poa Magda, Mitotos, Lioness, Kala, Mwaheaven, Mamake, Opinion. I love you all of you. Okay, good night. Ati bye.
Love you. Good night.
We talk another day, darling.
Thank you so much for coming, Tanya.
Magnolia unanicheka umbwa hii lakini aine mbosa nyasai mara umwitana kurama Magnolia aembosa nyasai. Aya ati good night. Bye bye.
Okay, good night. Take care.
Yes, bye, see you.
Salimia mzee wako.
Na uanga amelala, alafu uangalie inbox. Nitakutext sawa?
Zile ulisema if I want to be your friend, ile story ya 2 million, I really want to be your friend, eh?
Magnolia, we niache Magnolia. Wewe wacha. Tutaongea kesho tukiwa sober.
Okay, sawa. Oh, tutaongea tukiwa sober. We, hata mi kuna mguu yangu nilivunjika.
Si wewe, best yangu na bwana yangu wataongea wakiwa sober, tulikuwa tumelewa.
Oh, okay. Nilisikia pale kwa 2 million nikakuwa bit excited and interested.
Wewe niache. Wewe unasikia nataka kuingiza Magnolia kwa nini kwa box juu ako unaona level na ni mkisi wetu.
Wachana na hata mimi ni Mkisii. Si unajua mamangu ni Mkisii, baba yangu ni Mluya, Mkale, Mjaluo, everything.
Kazini yangu ni Mkisii.
Rose, niko German, niko Europe. Rose, niko Europe. Bye. Aya, mulale poa, asante. Ati niangushe kindly. Thank you. See you to another day.
Sorry? Umetuma message ya pesa ama ulikuwa supposed to tume 10K juu unakumbuka ama?
Opinion.
Kuna message nimekutumia utasoma ukimaliza.
Oh, I hope ni message ya pesa gaki mwana minto. Gaki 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 bono.
Bye bye. Comment section bye. Love you all of you. Kesho niko job. Wewe niangushe.
Comment section mnapendwa, mnapendwa.
Ati niangushe.
Nakwambia hapa kwa ati tutakaa na heshima, tupende tusipende. Opinion mambo.
Na huku huku
Mwaeven, unajua Mwaeven. Aki, wacha kwanza.
Sema Malitali.
Mnataka nikae hii live nisiende kazi kesho niwasomee usiku mzima nikikunywa
hapana, enda kazi, we need you going to work. We love
Ah ah, nenda kazini
wine.
you ukienda job.
please.
Ukikosa kwenda job hatutakupenda huku.
Ah ah, huku bila hela upendwi.
Huku bila pesa hatukutambui.
Nenda nenda lakini tunatambua hela huku.
Niangushe basi ati nikalale.
Aya, na usalimie mzee, usalimie mzee.
Amelala, mwacha lale.
Akiamka mwambie kuna marafiki zake wanampenda. Sisi I'm part of and sisi we are extension of the Israelites formula. Sawa.
Alafu ni unaona ati kwa comment section kuna mtu nilipenda anaitwa kuna huyu Shil sijui go go go, mtu kama huyu
Unampendea nini?
Msemaji.
alikuwa anani back up kitu yote nilikuwa naongea, alikuwa ananisema hapo hapo.
Aya, mfollow, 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 mtamfollow
Malitalia.
Hebu wacha
anafungua live ndio kuchina
Hebu
nimtafute huyu shi, huyu shi sijui shi
uso.
Malitalia. Ambia mzee mimi na Ati ni mabeste zako. Kesho tukiwa na shida.
Wewe niache wewe, wachana wewe, si umesema uko na bwana ako na pesa. Wewe niache, wacha
Mi ndio sina
Wewe,
ni follow huyu shi.
pesa. We mali ya wachana na huyu ako na mdosi, mi ndio sina pesa.
Mimi natafuta, wacha nitafute huyu shi kwanza.
uongo. Acha kujitetea peke yako Ati.
Sheila umependwa, woi mwadhani.
Mimi na Ati sisi ndio maskini.
Si Sheila, anaitwa she something.
Aya, wacha nikuangushe ulale.
Nimeolewa na mzungu maskini Malitalia.
Ngoja usiniangushe mpaka nifuate huyu she something.
Eh?
Ati she anakuibia gifter.
Magnolia, wacha nita inbox Magnolia juu si ni marafiki, aniambie huyu ni she mgani.
She ameiba gifter.
Wacha ni nini?
Pia anaibakisha.
Nimenotice. Nimenotice.
Hebu block hiyo shi.
She, sijui she AAH huyo.
She ameiba gifter announcement.
Anaitwa Sheila.
Sheila ameiba
Wacha ni
Amekuja kuiba zobuzobu.
gifter announcement.
screenshot alafu nitamtafuta kesho.
Amekuja kuiba zobuzobu wa Ati.
Gifter uibiwa hivyo.
Aya, mlale poa, nawapenda aki, nawapenda sana. Bye.
Hata sisi tunakupenda na urudi kesho usipotee.
Haya, poa Malitala. Thank God Malitala anaenda kulala.
Ati mimi sirudi kesho, mi nitarudi Friday. Niangushe.
Asante Mungu Malitala.
Aya.
Rudi kesho kutwa,
Niangushe.
We, amesema na Friday Finefield ataku oh aliblokiwa sorry.
rudi after one week.
Five nilimblock.
Hatuendi kazi Friday.
Five is blocked.
Fine alikuwa wewe Mwaeve. Fine alikuwa ananileta kwa hii app.
Wamekuwa kosa enough fine thing.
Alikuwa ananitusi. Fine. Wewe wacha.
Nilimblock kwa sababu alikuwa anakutusi Malitalia.
Ah, ah, Malitala tumeenda kulala, si unaenda kulala, kwani unaenda na reverse?
I had to protect you. No, no.
Sina ngoja nani ati Magda na ngoja ati aniangushe.
Anaoja nimrelease. Sasa wacha nikwambie Malitalia vile alikuwa anakutusi nilimblock. Sasa wacha nikudrop ukalala.
Alikuwa ananitusi huyo Finn.
Tujue ana record Finefield anarekodiwa anatumiwa hizo masauti zenyu.
Ayogopa. Na alikuwa na wacha nikwambie Mwaeven opinion. Unakuma akituambia
Unaona venye Ati anakupenda Malitalia, ameblock Finefield kwa sababu yako.
ngoja opinion alikuwa anasema ule Finn alikuwa anasemanga ati yeye ni nani professor ma?
Tutaongea Friday ukirudi, tutakuambia story yake yote.
Ama professor, kazi yake ni kuongea mkundu, kuma, inches, mboro, mjinga.
Kumeendaje? Nimefika home.
Tumekumiss,
Niangushe,
Malitalia
wanakuja uchukue nini?
niangushe nilale.
anaenda kulala, anarudi Friday.
Kama MVP, you are the only MVP existing here. Utupatie nini? Upatie nani faili zako.
Comment section, good night. Mubaki na huyu dada yangu nampenda. Good night.
Bye Mali.
Unajua ati unajua nini?
Huyu anaenda na reverse walai.
Bye.
Wale wacha nimsomee mara ya mwisho ndio
Okay, wacha nikuangushe ukalale, tuonane Friday.
Mungu
yaniangushe
Yeah, bye.
kalale.
Heaven, wacha nimsomee ya mwisho.
Ulikuwa umwangushe hapa.
On a Friday, bye. Tuonane Friday.
No, alikuwa angushe sasa msema anaenda. Wakuenda waende.
Kesho niko hapa na mapema ukifungua unitumie live.
Kimwana.
Mimi nayo hata kama mlitokelezea saa hii, mimi nilitokelezea the first time and the second time natokelezea the third time. Hata kama nimekosana na hata.
But yule mbaide si kabaya, kana sinya lakini si kabaya.
Lakini sijakuwa nikikasikiza. Unajua nimekuwa job sasa nimefika nyumbani.
Kana sinya lakini si kadem kabaya.
Mlifanya mpaka unajua mlifanya mpaka nikachukua break 12 o'clock. Oada.
Si ndio hivyo kana sinya.
Unajua alafu kuna venye kanaingilia watu. Unasikianga ni watu unataka.
Nataka nijifundishe Kikisii As an emergency.
Guys, the rule is mtu kama yuko aongelelewi, someone is gone, there's no need talking about them respectfully. Thank you. Let's talk about other things.
Haya, haya, mi nataka kusoma Kikisii.
Ya CS ameenda.
Yeah, so kama ameenda, wewe kama uko hapa ukiongelelewa, how would you feel?
Tukaache.
Mi siongelelei mtu, mi nasema
Yeah, I feel bad, yeah. Ah, lakini hatumwongelee kwa ubaya ati.
Thank you.
Hatumuongelee kwa ubaya na mimi hata nishaongelewa kwa ubaya hapa kwako.
usiseme tu
Wewe wacha zako, wewe it's not about you.
Nikanyamaza. Aya sawa, nimenyamaza. It's not about me. I know.
Thank you.
Opinion sasa, opinion.
Oh, anataka kusoma Kikisii.
Time wa heaven, at least nataka kuongea na watu wenye tuna relate.
Lakini opinion, ngoja kidogo kwanza nifanye biashara na opinion kidogo. Opinion sasa ni vipi ile nywele ulikuwa umesema?
We, mimi si nilikuwa nimeambiwa nichague, nimefikisha hapo hiyo statement.
Were you serious? Okari wako wapi? Okari.
Ala, ilikuwa hapa hiyo biashara ama?
Ah, hivyo ndio. Biashara si ni mali kokote.
No.
Haya, fanya biashara basi.
Si nimekuona nimeona mteja.
Mimi niliambiwa nichague na nikachagua
Sasa wa heaven, fuata watu wa kulipa.
na nikamaliza kazi yangu.
Ah, wacha nitafata mdosi.
Kama venye mimi nilifanya, watu wakachagua, ukanifuata mimi wa kulipa.
Haya,
Yes.
Yeah, it's true.
sasa BBNV,
Na bado Vivian V nywele zako bado niko nazo. By the way, huyo alilipa nywele na mimi hata sijatuma nywele.
Najua, najua. Yeah, namalizia. Yeah. I know. I know, I know, I know, I know. I got it in mind. Si unajua unatuma, si unajua kwenye unatuma.
Yeah, okay. In case of anything you have my number, please niandikie.
Si uko na address? Yeah, I have your number, love.
Sina address, sina chochote. Hamkunipatia address, hamkunipatia chochote. That's fair.
Tutakupatia address ya nani? Not unless akatae. Akikataa, tutazipatia kwa orphanage.
No, haizi kataa. Anakungojea wewe. I think anakungojea wewe. Haizi kataa.
Akikataa address yake, tunapatiana hizo nywele kwa orphanage.
No, haizi kataa. Ye hana neno.
Me, I don't care. I can throw my money out there and about.
No, she has no problem. She's waiting for you. We are waiting for you, by the way.
Yeah, ni sawa, ni sawa.
Anyway, hizo ni vitu private.
Okay.
Tutasoti huko kando, si ndio?
Yeah, hizo ni vitu private. Wewe ndio umeleta. Mimi najua ni private.
Vitu private ni private. Yeah.
Sijawahi ongelea hata na ulevi zangu, ni kweli.
Yeah, it's true. No problem.
Opinion, can you tell me what's up on the streets?
what is happening? Leo ni kimbikimbi.
Like what? We picked on a few things here and there. We talked about your story, Menace. We've talked about you, of course, your mambo ya your exposure. And of course, we've talked about Jacqueline. What's new? What's up?
Peter Kioi ako na birthday.
Oh, happy birthday to Peter Kioi.
Nani Malisafi alikuwa na
Bado tupita Kioi.
ya Malisafi alikuwa na bibi ya nani anaitwa nani? Big Daddy, but I don't know what was happening. If anybody knows, bibi ya Big Daddy alikuwa huko.
Okay.
We zoomed, we zoomed before.
Walikuwa wanacheza game, but I don't know what they were talking about.
Okay.
Nini ingine na ile ya Diana,
About what?
hiyo ya conversation yake na Okaro.
Oh, by the way, and let's talk about that. Your mambo ya license anyway. Actually, I had something about a license here. I think ya Meru Pretty being withdrawn and stuff like that. And tell me about the conversation. What was it?
Aliwatch all of it, so mimi niko tu na snippets. If anybody knows.
Okay, but we can work on the snippets. We are smart enough to pick and join the dots.
Okay, so there was something about an expose yenye Okaro alikuwa ametumwa na Diana aende akakanye, I think alikuwa ametumwa akakanye Peter Kioi, maybe kumuongelelea or something. Guys, help me fill in the dots. So Diana alikuwa sasa na evidence yenye alikuwa ametumiwa na Okaro. So I think conversation zake na Okaro. So Peter Kioi akaenda kwa Mwakio akasema yeye whatever he said was sent to him by Okaro, yeye ana. So akasema Okaro akuje aonyeshane conversation yake na Peter Kioi ndio acheze hiyo audio. So audio note. So it looks like as of now vile Okaro alitumwa akaambie Peter Kioi, yeye alirecord voice note akatumia Diana but hakutumia Peter Kioi. But now until we hear from Okaro, we don't know.
So ilikuwa ni Okaro walikuwa wanapangia license iende withdrawn. They were meant to write like an email or something. I think something to that lines. Is that right? Oh, thank you, Trika Cuspid. Wait, sijavaa glasses zake. Try. Oh God. Thank you so much for the gift.
Ah,
Ati ameona tu aseme tu thank you very much.
Yeah, I realize you have glasses, so I can't even read properly. Hiyo nini, I'm sorry.
Hizo ndio zinakuanga za ati,
But ona, sasa
lakini kubwa kubwa waonangi.
kuna nini? Kuna we nitaweza nani hii TikTok sita breathe, guys.
Ni tricuspid.
Tricuspid, thank you. So kulikuwa na chat between Diana Rose and Okari about kuandika email or something of that sort. Was it done ama they just spoke about it? Because sometimes when people are mad, you talk about things. Did they follow up to it ama?
And I don't know. Nani alisikiza the full chai hata comment section? Mtuambie.
Because wacha nikwambie, mimi ile time tu, nani walikuwa natubuli udem anaitwa Gigidola, unaona? Kulikuwa na mpango aende afanye anyofolewe miguu and all that, but honestly speaking, pesa naye Diana alinitumia, lakini hiyo do nilipatia watu wangu wa ground wakaikula, unaona? So sometimes you have friends, because Diana, by the way, to be fair, Diana ni mtu anakuambia hata kama anaweza kufa kufe. That is true, that is Diana without a blink, unaelewa? So because you are my friend, I know your intentions, I know you are, you know, you can go this low, unaona? Sometimes I'm saying I don't know, because I don't think Okaro, with all due respect, I don't believe, not that I'm saying she's not capable, because you can never judge a book by its cover, okay?
Yeah.
I do not know Okaro on a personal level. I don't know her character. And funnily enough, mimi siye ataongea na simu kwa Okaro. Okay, so because you know, you need to know people in their comfort zones to know exactly who they are. People come on social media, they sell what they want you to see and know. Unaelewa? So maybe the people that, yeah, people that I can, if you ask me, people that I've had like a proper conversation with in our comfort zone, because when you start mnaanza kuzoeana, mnakuwaga, you let yourself down, unaona? So then you una learn mtu unasema la.
You relax, yeah.
So, and sometimes you play along, okay? But even you in your heart, unajua, mtu anasema kuna recordings. Hizo recordings zilichezwa ama? Ziko kwa blogger tuzisikize ama? So what I'm saying is, I do not know if Okaro is capable of doing something as sinister as that. I honestly do not know. And I don't know if they went ahead with that plan. Kuna recordings ziko kwa blogger gani hizo recordings tafadhali? Mimi recordings zangu mshacheza hapa mpaka siku hizi mimi niko mama so za watu pia zikuja, of course I wanna hear, I wanna listen. Where are the recording? Nani ni blogger mgani ako na recordings, guys, so we go there and check. And nani, Meru Pri, what are you saying about the kutolewa job and all that? And because let me tell you people, unaweza andika job ya mtu, people think it's just as easy as 1 2 3. Unaona, kufanya mtu afutwe job, just like stories za status. Mtu akiwa na status in a country. Mimi Mike Sonko aliandika barua Home Office so that my status in the UK could withdrawn. My friend, it takes a lot for someone to either have their status taken away or their jobs after a job, because unajua kuna kwaga pia na nini, we have organizations that fight for people at work. Unaweza sue company kulipa a lot of money. So just because someone on TikTok has a difference with you another ataandika email apeleke ma recordings, it has to be investigated because everything has consequences. What happened? No, ndio Diana, when Diana aliendaga California to the offices za TikTok drama akitaka account za watu ziangushwe, my friend, they went back to her account mwenyewe wakapata wewe ndio unatukana watu from left, right, center. What happened? Everything just drowned. So before utoke hapa tunaenda kuripoti mtu, before ukuwe na kiherehere unataka kuandika email kwa majob za watu, ask yourself, what kind of a person are you? When you're being maybe disrespected, abused, trolled, how was your response? What did you do? Unasikia? Lakini ukijuaga ushai retaliate, jua hata saizi nikifungua assuming opinion nakuja ni address, alafu mi pia nikuja ni address, alafu ni feel like I own the world, I can go niandike email. My friend, unafanya kazi ya bure because they'll go back to you as well. They'll check. Hata TikTok yenyewe inachekigi, and companies have a right to ask for those what, for this recording. So before tu mtu hata lose job yake, it takes a lot. I can even by the investigation even take a year or two. Msidhani mna hizo hasira zenyu mkiact na emotions, tunadhani tu unaweza andika barua saa hiyo hiyo immediately next week atakuja hapo tu utubragie
It does take a lot. It's true.
Hata unaweza fanya mtu alipwe kama amechill sasa.
they lost their job because a lot of you people do it out of emotions. Na mimi nasema kila siku hapa TikTok yenyewe emotions.
Yeah, sa zingine mtu analipangwa kama amechill, anaambiwa tumekususpend lakini tunakulipa.
Okay, sawa, you can talk now. I'll mute. Ongea Vivian V. Ongea. Ongea sasa.
Na unasema yes, saa zingine it works with companies.
No, because you are talking over me, I'm gonna let you talk.
Ah, okay, sawa, you continue.
Nani anaweza tuangalia TikTok wiki hii?
Na uko na opinion?
Kuna recordings TikTok wiki hii. Thomas,
There is silence. Yes, ni kweli unaweza sema kazini na waseme kaa kando, tukifanya investigation tutakucompensate, lakini ukifindiwa watakucompensate hata kama ufanye kazi, lakini ukifindiwa guilty, that's it. Na ni kweli kampuni itauliza iseme inataka hizo evidence and all that shit, so zikiproduciwa kampuni ni venye itaenda nalo, wakiona ni kama it was too much for you to nini to subject themselves into that shit, watakulay off. Ikienda worse, of course license yako itakuwa fucked up. Yeah. Mamake amesema besti amesema apiwe. Hebu apini besti.
Hello, everyone.
Nimemute, yeah. I didn't mean to talk over you, by the way, but I had to say my point.
Pandisha mamake mkacha besti besti.
Si mamake ndio besti besti, na wewe kwani hujui? Ama si ndio yeye huyo?
Oh.
Yeah.
are you gonna zoom for us, yeah?
Nilikuwa nafikiria ni ule mamake mwingine, kulikuwa na ule mamake mwingine.
Hapana, ni mamake ndio besti.
Thank
No, kulikuwa na mamake mwingine.
As long as I know, not unless kama wamechange majina, me I don't know.
Okay, I'm just gonna zoom. Hello, everyone.
Hey, Simply Ro.
Hi, Magda.
Hi, girl.
Hi, Matotos. Hi, Opinion.
Hi, Nani, Meru Pretty.
Hi, Ati.
Hi, girl. Yeah, go ahead.
Mamake was to talk before you, simple simple.
Simple alikuwa Zoom tu.
Yeah, lakini mamake alikuwa na
Simply.
I just came in here to Zoom.
amesema ndio aongee.
No.
Tunini tuendeleeni.
Less.
Mi nawasikiza tu. Mi
Okay.
Okay, sawa.
niko hapa nakufa na joto.
I just came to Zoom. Nothing more, nothing less.
Okay, sawa dear.
I'm not here to argue with anyone.
Okay, sawa.
Thank you.
I'm going to Hamtatoa. You will drag me on TikTok. You will not drag me on TikTok. Diana and I have been friends 2018. Tulizika bwanake sisi wawili. This is not something you just play with and do whatever. Jana nilikuachia, leo umerudia na kusikia vile unaongea. Okay? This has nothing to do with money. This has nothing to do with money. Keep flashing, Diana, na mimi pia uniwache na amani. Just leave me alone. I don't care what you will say about me. I don't care what you will reveal. I don't care where you will drag me. I don't care ukinitusi. I don't care what will happen. Just leave me out of it. Leave me out of it. Please, I'm begging you, leave me out of your wars with Diana. Nitawaachia TikTok. By the way, yesterday the only thing that stopped me was somebody telling me, nitawaachia TikTok.
And brothers kwa TikTok.
And I'm not lying. I am not lying. Nitawachia TikTok. Nitawachia TikTok, nitawachia everything.
No.
I will start afresh. I don't give a shit. But this is going too far.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.